Labda kama ingetokea pale kwamba ngumi zingechapa pale, labda ni nani ambaye angetembezewa kichapo pale jana kati ya Harmonize na Mwakinyo? Maana na timbwili ilikuwa kubwa pale.
Ah, kingechapika. Japo kwamba tajiri wangu angechezea, lakini kingechapika, sio kinyonge. Unajua zile.
Kwa Harmonize angepigwa pale.
Da, tajiri anatakiwa kidogo ne ajiangalia, sija katoka meno akashinda kutuimbia mziki.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, ebwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na MENEJA Dingano, na hii ni baada tu ya siku ya jana Harmonize na Mwakinyo kuzichapa kwenye gym. Nadhani wengi mmeona the way Mwakinyo bondia huyo mahiri kabisa Tanzania alivyomrukia mwanamuziki Harmonize bwana. Lakini Harmonize bwana naye nikaona bwana jamaa anatunisha misuli kweli kweli, akionyesha faida ya kufanya gym. Haendagi gym kucheza, anaenda gym kwa ajili ya kujitengeneza. Huwezi kujua ya kesho nani atakuwa mbaya kwako na nani ambaye huenda kaja kukupushi au sio? Sasa nikaona nije hapa kwa MENEJA Dingano tuzungumze kidogo na atuambie ye kama meneja na mdau wa Konde Gang kitu gani ambacho labda kiliendelea pale Harmonize na Mwakinyo, ama waliendelea kusukumana vile kama hivi nini. Tuzungumze naye hapa. Bwana MENEJA Dingano, ni aje?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Good.
Bwana, naona jana mambo yalikuwa ni moto kweli kweli.
Ndugu yangu akitaka kumpiga KO moja niko na oho. Kuna mziki tena hapa au ndo mambo yamekuwa mengi. Bila Mudi mnyama, mambo yangekuwa mengi pale jana. Sema nimependa jinsi gani mabouncer nao walivyokuwa makini na kazi zao. Japo kwamba mchumba mchumba ilikuwa nyingi, wewe mchumba tu ni wezi, sijui wewe mkata viuno, sijui nini, sijui nini. Sasa unajua Champagne anamwambia wewe mkata viuno, Harmonize anamwambia Champagne wewe mchumba tu. Champagne anamwambia wewe mkata viuno tu, si unajua bana, uniambie chochote wewe mshamba tu. Naye tajiri anamwambia wewe mchumba tu uniambie chochote. Unaongea sana mitandaoni kama vipi wewe shuka tuzichape. Unajua zile?
Mwakinyo alikuwa pale juu.
Mwakinyo alikuwa juu pale, anafanya mazoezi yake, Harmonize naye anaingia pale gym, unajua zile? Atafuta naye sehemu yake ili mambo yaendelee. Ah, sasa tunajua tena wameshakutana. Ah, wewe Harmonize alivyomwona Mwakinyo akamfuata. Ah, mshamba wenyewe ndio huyo hapa, unajua zile? Mchumba sana huyo. Oya wewe, nakusaka kitambo ujue. Shuka tuzipange hapa chini, unajua zile Mwakinyo kwa ndizo za
Mwakinyo kashuka.
Akamvamia kama mieleka, nikaona ndugu yangu wewe unapigana hivi mieleka au kama vipi wewe baba unajua. Alafu baadaye tajiri yani Harmonize anakwambia yani oya nipeni dakika 2 tu nimtwange huyu jamaa, unajua zile.
Harmonize anaongea.
Anamwambia nipeni dakika hizo. Dakika 2 nimshindue huyu jamaa. Mchumba tu sijui nini sijui nini, nikaona leo
labda kama ingetokea pale kwamba ngumi zingechapa pale, labda ni nani ambaye angetembezewa kichapo pale jana kati ya Harmonize na Mwakinyo? Maana na timbwili ilikuwa kubwa pale.
Ah, kingechapika. Japo kwamba tajiri wangu angechezea, lakini kingechapika, sio kinyonge. Unajua zile?
Kwa Harmonize angepigwa pale.
Da, tajiri anatakiwa kidogo ne ajiangalia, sija katoka meno akashinda kutuimbia mziki.
Ngoja kidogo hapa bwana, ngoja kidogo hapa bwana MENEJA Dingano, nisome comment kadhaa za mashabiki ambao walicomment ama walitoa siku ya jana ama waliandika siku ya jana baada ya kuona hiyo clip ya Harmonize na Mwakinyo kukutana gym na kutaka kuzichapa. Mwakinyo mpaka kanyanyua taulo nini akaanza kurusha hivi na hivi. Bouncer wa Harmonize ambaye ni Mudi Munyama akaamua kumuwahi Mwakinyo ili akaamua kumuwahi Mwakinyo asije akamdhuru nani Harmonize bwana, au sio? Anaitwa Jackson kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli namuonea huruma mwanamuziki Harmonize bwana, asije akapigwa KO na bondia Mwakinyo, kwa sababu Mwakinyo mambo ya kupigana ndo zake, lakini Harmonize tumemzoea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Single Again, tusije tukampoteza bwana akashindwa kutuletea ama tukafeli kupata mziki mzuri na ngoma nzuri bwana. Tumezoea kuona wasanii wengi wanaimba nyimbo ambazo hazina kichwa wala miguu. Huyo ni shabiki huyo ametoa comment hiyo kuhusu Harmonize na Mwakinyo kutaka kuzichapa. Lakini pia Ni scroll hapa, kuna comment zipo kwenye page moja ya udaku hapa Instagram. Jamaa moja anaitwa Daudi anasema kwamba kiukweli Mwakinyo angechezea bwana, Mwakinyo angechezea moja chali, yani Mwakinyo angepigwa na Harmonize kwa sababu Harmonize naye bwana ni mwamba, mwamba anashinda gym kila siku. Kwa hiyo Mwakinyo angechezea moja tu kutoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize bwana. Hiyo ni comment ambayo jamaa anasema kwamba Mwakinyo angechezea ngumi moja tu chali kutoka kwa Harmonize bwana, au sio? Kuna comment ya jamaa moja naye alicomment pale anasema kwamba kiukweli bwana, mimi ningetamani hao mabodyguard au mabouncer wangewaacha tu, yani wangemwacha tu, wangewaacha tu, yani wangemwacha Harmonize, lakini pia Mwakinyo tuone nani mwamba hapa, kwa sababu mabouncer wamekimbilia kwenda kuamulia. Kwa nini wasingewaacha wapambane tuone nani angemwaga hapo damu ama nani ambaye angechezea za kichwa, au sio? Lakini pia kuna jamaa moja nimalizie hapa alafu then niendelee kupiga story na manager Dingano. Kuna jamaa moja naye amecomment hapa asema kwamba kiukweli ningetamani hapo Harmonize achezee, maana Harmonize anajifanya kweli kweli anashinda gym, anaacha kufanya mziki. Kwa hiyo Harmonize angechezea tu ili tujue moja, Mwakinyo aendelee kubaki kileleni. Basi twende moja kwa moja tuendelee kupiga story na meneja Dingano ambaye tupo naye hapa, anazidi kutusanua yaliyo mengi kuhusu hiyo clip ambayo inamuonyesha mwanamuziki Harmonize na Mwakinyo walivyokutana gym na kutaka kuzichapa. Basi anyway,
Mimi sishauri kabisa, maana yule jamaa anapiga KO kadi sasa. Piga ngumi moja hapa na Mbagala mchezo. Bila Mudi Mnyama hapa mambo mengine angekuwepo pale.
Bila Mudi Mnyama Harmonize angeshakuwa na jeraha.
Sasa mambo tunaona ameshapasha misuli shaka sawa pale. KO moja si uko nje uko gate.
Kwa hiyo Harmonize angetandikwa.
Tajiri japo kwamba angepambana, unajua angepigwa lakini sio kinyonge unajua. Unajua zile? Kingechezeka. Yaani kingepigwa KO, KO mbakati mbakati. Yaani kingepigwa kweli kweli yani. Lakini mwisho wa siku 100 kwa 100 angechukua tu mshikaji.
Mwakinyo.
Mwakinyo angemchezesha tu mwanangu. Harmonize hamwezi Mwakinyo, lazima tuongee ukweli.
Harmonize
Hamwezi Mwakinyo. Sasa Mwakinyo anamshinda dunia, rafiki yangu atakuja kumweza Harmonize jamangu. Sema nimependa hilo fursa anaitumia. Na kama kuna siku atapanda ulingoni nitapenda zaidi. Yes, hiyo siku atakipanda ulingoni hiyo mimi nitafurahi zaidi na nitaenda hapo ulingoni.
Kwa Harmonize angepigwa KO.
Ambakati nyingi sana. Sawa bana. Yaani ukija kwenye ngumi Afrika Mashariki na Kati, champion anachukua namba 1. Mwakinyo ni bonge la bondia mkubwa sana kwa sababu sasa hivi ndio namba 1 Afrika.
Mwakinyo.
Ligi sasa imetoka. Namba 1 Afrika, bondia bora, bondia namba 1 Afrika, Mwakinyo.
Kwa hiyo Harmonize anataka kupigana na bondia bora Afrika.
Na yeye si msanii bora Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na dunia. Wote wamekutana hapa, huyu champion wa ngumi, huyu champion wa mambo ya music. Ya, wote hawa wanashabiana hapa. Huyu ambakati, huyu na nusu. Maisha yanaendelea.
Ambakati na nusu.
Lakini kama wangeingia ulingoni au kama pale wangeachwa, lolote lingetokea.
Ambakati na nusu wangekutana jana pale.
Na nusu na ambakati au na nusu na champion aka Mwakinyo.
Mwakinyo inaonekana kabisa na hasira kweli kweli na Harmonize.
Angalia, yeye Mudi sina mianza pale mchumba. Ndio yeye kaacha mwenyewe pale. Ananunua ugomvi. Hapo mwisho wa siku wanataka ile mambo kwa beki. Mudi nimeona pale mchumba tu. Mchumba, unaweza kuona yes. Tagis ndio hili. Kaanza na mchumba shuka chini. Kwa mkata kiuno sio nini sio unajua zile. Yeah, tambo zile. Aisee nimependa sana ulichokifanya jana. Nimependa sana. Mwakinyo shout out, Harmonize shout out. Mnajaribu sana kutufurahisha. Unajua hata kama usitufurahishe kwenye mapambano, usitufurahishe kwenye mziki, lakini kuna baadhi ya chachu fulani hivi zikitokea, sisi tunaenjoy huko kitaa.
Niliona comment pale wengi wanasema kwamba jeuri ya mwanamuziki Harmonize ni mabouncer. Hii imekaaje kwako manager Dingano kwamba jeuri ya Harmonize ni mabouncer? Hii imekaaje kwako?
Siwezi kukubaliana na hilo. Harmonize anaenda gym, Harmonize anafanya mazoezi, sawa bana. Na Harmonize anaenda gym kufanya mazoezi, ajiweke fit. Ndio kama yale. Unajua bondia yote ngumi za mtaani haziwezi.
Bondia?
Yoyote yule. Ngumi za mtaani za kuvamiana zile. Haziwezi, yeye ameshazoea ile distance kidogo, kaa pale, kaa pale kimehesabu ta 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 ta, unajua zile. Sasa Harmonize vurugu mechi mtaani haziweza. Harmonize kukaa ulingoni hawezi. Ila kitaa kitatu tupiane makonde au unachezea chapo tu.
Kwa Harmonize anaziweza ngumi za kitaa.
Ngumi za mtaani tuvamiane. Tuzichape au unachezea dakika 2.
Ndio za Harmonize hizo.
Za Harmonize. Ila champeni ulingoni.
Na bondia yote duniani ukimpeleka mtaani hawezi kuperform. Kwa sababu mtaani sana kutana mvua fu, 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 sasa elewi yale mambo yeye. Yeye ameshaanza distance pa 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 pa, anarudi kidogo na gadi, anapeleka anapeleka, anarudi kidogo na gadi. Sasa kuchana na mtu analeta bomba mvua. Pa, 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 pa. Ah, wewe unachezea.
The way Harmonize alivyokuwa anarusha ngumi, yuko sahihi kwa ile style?
Yeah, yuko sahihi. Na imempata pale Mwakinyo. Moja imempata Mwakinyo, sasa kaosha taulo kama unakumbuka.
Nimeona Mwakinyo alirusha taulo.
Ile ya mwisho ile ngumi ilimpata.
Harmonize, kwa hiyo Harmonize
Alimgonga Mwakinyo, alimshtua kidogo. Ndio maana Mwakinyo akapaniki, au sababu akamsukuma yule bodyguard wake, akachukua taulo akamtupia nani?
Kwa hiyo Harmonize alifaulu jana kurusha ngumi.
Ilipenya. Yes, alimvaa, alimvamia. Ndio maana nilimwambia pale, wewe kama bondia ambao unaruka kama mieleka, au sio bana? Kaa pembeni, tukae pembeni tuzichape. Na Harmonize anasisitiza nipeni dakika 2 tu, hebu tuacheni kidogo dakika hizo 2 tuzichape. Wangewaacha kwanza kidogo zichape pale. Tungeona tu nini kinachoendelea.
Kwa hiyo wangeachwa pale.
Kati ya Mwakinyo na Harmonize tungemwona nani hapo mtamu wa ngumi za kitaa. Yes.
Kwa hiyo jana tungepata jibu.
Tungepata jibu, mabodyguard wangewaacha tu kwanza wazichape. Kwa sababu ukimwona mtu anawashwa unamwacha naye kidogo anawashwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.